Sixi Dela, Sixi Dela, Sixi Dela, Sixi Dela, oh, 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 Sixi Dela, oh, oh, oh,
Sasa mmeomba hela nimewapa, bado chakula changu tena
Kelele.
Jamani sikilizeni, mimi sijala hapa toka asubuhi. Naombeni.
Oya oya.
Changamka. Pita hivi babu, unashangaa nini?
Changamshisha basi au? Kimbia.
ah, jamani, sawa, oh, sina wakunipa.
Wasikieni. Tuoneni nyumbani hizi chips ya mli, kila mmoja hapa anampa bukubuku yake.
Kwani ulikuwa peke yako? Hizo dhulma. Mimi siendi.
Safari haikosi mkubwa. Twendeni nyumbani.
Mimi siendi.
Hata kama
Oa, twendeni nyumbani.
Siendi.
Mnaenda mwendi.
Wewe nenda.
hatuendi.
Sasa mnabaki bakini, alafu mkija mtaona nani.
Ona mie kaniteleke,
We vipi?
Tulia. Tulia. Naomba simu. Naomba mkoba huo. Ah, naomba saa. Naomba saa basi.
ona mie kanitelekeza hadharani
Unaenda wapi? Ah, twende. Twende kusindikize.
za yule ameniacha moyo wangu nateseka, itikisa yule Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe, naumia.
Changanya miguu basi tuondoke.
Basi moyo koma, uzuie sukuma damu, si mingine usiwaze ya wengine, yamepita bana na vingine.
Asante. Naya
Jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo.
chango hiki mamsap uko vizuri sana. Mashallah.
Ina maana hizo sehemu nyingine siko vizuri.
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Nimemaanisha kwenye sekta ya mapishi na kumhendo mumeo uko vizuri sana. Mumeo.
mzee una tabu wewe.
Tena makubwa sana. Haswa kwako wewe. Sijui hata 20.
Ehe, mume wangu, hivi tutaendelea kuishi humu ndani wawili hivi mpaka lini? Kama vile ambaye hatuna watoto.
Mke wangu, najua unasema hayo yote kwa kuwa unawapenda sana watoto wako, lakini hata mimi nawapenda pia, tena sana kuliko unavyoweza kufikiria. Ila kwa hawa watoto wanavyotutia aibu, ni bora tukaendelea kuishi hivi hivi sisi wawili tu, hata kama wewe utaniacha na kuondoka. Mimi nishashukuru Mungu.
Mume wangu, naomba tufanye kitu.
Baada ya kushindwa kuwarekebisha zaidi ya miaka 20.
Mume wangu, mimi naona tuwape nafasi nyingine.
Wape nafasi ya mwisho. Haitawezekana.
Mume wangu, wewe mbona unamkosea Mwenyezi Mungu na anakusamehe?
Hata huyo Mwenyezi Mungu unaosema kwamba anasamehe makosa, ndio maana huyo huyo Mungu ameandaa pepo na moto, ili wale wanaoshindikana, wale ambao hawatosamehewa, anawatia kwenye shimo la moto, anawapeleka jahannam.
Maumivu, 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 Mera dili ya hahe, minaomba we kwangu upote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani sitaki hata.
Vipi mbona gani tena? Au ushafika? Sogope.
Moyo wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani sitaki hata kukusalimia. Ushaumiza moyo wangu mana roho yangu inanichoma dia.
Sogope. Nimesahau sana kuja kukupa saa. Mada saa yako.
Maumivu, maumivu, maumivu. Maumivu, maumivu, maumivu. Maumivu ya mapenzi. Maumivu, maumivu, maumivu. Maumivu ya mapenzi. Maumivu, maumivu, maumivu. Maumivu ya mapenzi. Ya jamani, sawa, oh, sina wa kunipa dawa. Mera dili ahe, oh, ah, ah. Maumivu ya mapenzi na Bridget, yeah, ah, ah, ah.
Shikamoo mama.
Ya, ah.
Hela za Zuma hizo mtachaje kupaliwa na bia.
Nimekudhulumu wewe au?
Marahaba, ujambo? Mwanangu. Kwa hiyo mama, uitikii salamu yangu kwa sababu hivyo visufuria vyako? Watu wengine bwana, utakuja kunitilia sumu kwa vitu vidogo tu.
Koma wewe.
Watu wengine kwa kujifanya wamejisaulisha kama wamezulumu. Zoi mwache damu kubwa tu stress za kupigwa biti na kila.
Nani alikwambia nimepigwa biti na wewe kila? Hivi unavyoona mimi naweza nikapigwa biti na mvuta bangi? Mimi naangalia maisha yangu wewe.
Acha kunifurahisha binti. Maisha ya kuwadhulumu waume za watu.
Unasemaje wewe?
Ningekutilia sumu ningekuwa kama ulivyokuwa tumboni. Mbona sijakutilia sumu? Na hili kinga lako mbona sijaitilia sumu niue? Wewe mtoto vipi? Mbona unakuwa mpumbavu sana wewe?
Haya, shika visufuria vyako hivi hapo. Nimekununulia vipya. Useme jengine.
Jingine, mbona sufuria zangu zilikuwa kubwa? Mbona ameniletea ndogo?
Subiri nikuoneshe.
Basi nini bwana? Basi ngoja niache.
Mshenzi wewe nawe unachekacheka nini hapa? Fala wewe.
Kupata hivyo tu shukuru Mungu. Nilikuwa sina hata mpango hata kukununulia.
Kwa maana hiyo, yaani wewe maana tumbo la mwanao tu ndo anakula. Mimi unijui. Si ndio manake?
Bi mkubwa, mimi sina hata hela na kwa hichi.
Yaani watoto wengine bwana anajali tumbo la mtoto wake lakini mimi anijali. Sawa tu.
Ninaomba we kwangu upote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani sitaki hata kukusalimia. Ushaumiza moyo wangu mana roho yangu inanichoma dia. Yeah.
Jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo ah. Maumivu, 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 ah, ah, ah. Maumivu, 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 maumivu ya mapenzi, maumivu, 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 maumivu ya mapenzi, maumivu, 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 maumivu ya mapenzi ya jamani, sawa, oh, sina wa kunipa dawa, mera dili ahe, oh, ah, ah, ah. Maumivu ya mapenzi na Bridget eh.
Shoga yangu, sijakwambia kilichonikuta jana usiku. Ah, wewe acha tu.
Kuna nini tena?
Wakati narudi chuo kuja hostel, nilikutana na kibaka ana bonge la panga.
Wewe usiniambie.
Yaani niliogopa.
Ningekuwa mimi ningeogopa.
Huwezi amini. Alininyang'anya kila kitu, kuanzia pochi, simu hadi saa ya mkononi.
Lakini mbona simu yako iko hapa?
Sijui nikueleze vipi ili unielewe. Wakati ananikaba pale na kuninyang'anya vile vitu, alinilazimisha nisindikize hostel. Nikawa namkatalia, lakini alinilazimisha sana. Nikaja naye mpaka hostel, na nilipofika mlangoni tu alinirudishia kila kitu changu. Yaani alinishangaza.
Huyo hakuwa kibaka, alikuwa na lake jambo. Au kuta alikuwa anakutaka.
Viki, mtu mwenyewe umemwona akitokea hapa, we mwenyewe unamuogopa. Yaani ni kibaka kwisha kazi.
Ila rafiki yangu nyota yako kali. Na umezidi ubaili. Buku ya kupanda bodaboda inakushinda kurudi mpaka hostel.
Sio shida buku. Yaani nitoke hapo mpaka hapo chuoni mpaka hapa hostel nitumie shilingi 1000.
Ndio unatumia kwa ajili ya usalama wako, na wakati umerudi usiku kwa nini ushindwe kutumia?
Sawa.
Jamani, hapa kuna mchango.
Jamani, mchango gani huo? Kila siku michango. Tumechoka.
Jamani, nataka nitoe kitu vipi?
Shosti. Ambayo ameanza lini?
Nisikizeni niwaambie, siku moja moja tukae tujipikie wenyewe, sio kila siku tunakaza kudokoa dokoa jamani.
Unataka kutupiga ni? Mimi sina hela mwenzangu, mpaka niende kwa mama.
We naye nenda kwa mamako, usiende kwa mamako. Kaa ukijua asiye changa na asile, ukae kwa mamako.
Habari zenu warembo?
Poa.
Kwema. Na mmetulia. Haya, mimi mguu na njia.
Brian, samani. Samani, naomba unisaidie shilingi 1000. Asante.
Basi poa. Mimi hivi.
Haya.
Dada, unajua kutuaibisha. Leo yote imeng'aa.
Kateni buku lenu mnipe chenchi yangu.
Zai, nenda kanunue dagaa na masala.
Sifa, hebu acha hizo sifa zako, sawa? Hiyo tabia yako ya dhulma leo ndio mwisho. Naombeni hela yangu na huo ugali wenu kuleni wenyewe na mimi msinihesabie. Naombeni hela yangu.
Ugali hauli na chenji yako hatukupi. Wewe unasemaje?
Naomba chenchi yangu.
Six Dela, Six Dela, Six Dela, Six Dela, oh, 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 Six Dela, oh, oh, Six Dela, Six Dela umewaona wakipita kitaa, Six Dela umewaona wakipita kitaa, Vitimbwili timbwili kwa sana.
Tupo katika seti ya Six Dera na tuko episodi ya mbeleni kidogo, lakini kama changamoto ambavyo mnavyoziona location na vitu vingine vingi. Hivyo hii ndio timu ya Old Films. Kameramani tuko na Genius ambaye ndio anasababisha vitu vyote hivi. Lakini kuna changamoto nyingi sana na tunahitaji vitu vingi sana tukiwa location na kwenye story yetu. Hivyo wadau, wapenzi wa filamu, wapenzi wa tamthilia, wapenzi wa Bongo Movie, support yenu ni kitu muhimu sana. Kama ambavyo tuona tuko na wasanii wetu hapa, Six Dera na wengine wapo huko kama mnavyowaona wanajiandaa sasa kuondoka. Sasa ni mida ya saa 8 usiku ndio tunamaliza, lakini tunaomba Mungu atujalie katika kazi yetu ifike mbali.
Amina.
Amina.
Wazi?
Wazi.
Wazi?
Wazi.
Haya.
Huko unauza baga huko mapiza manini, singetangaza mtaa mzima huko matarumbeta, ukachukua na madj kabisa. Hii miogo hii. We bibi kichaa nini wewe?
Kwa majina naitwa Sheha Saidi Mselen, ni mwanafamilia wa World Film. Nimecheza tamthilia ya Six Dera nikiwa na uhusika wa Zai, mabinti walioshindikana mtaani. Tamthilia inayohusu maisha ya uswahilini kiujumla, maudhui yake na dhamira kuu ya mule ni masuala ya uswahilini. Ndio maisha ambayo tunayaishi na maisha ambayo kila mmoja ameyapitia baadhi yetu. Kwa mashabiki zetu tunaomba mtupe sapoti kwa kushare linki, kwa kuingia YouTube, kusubscribe chaneli ya SAVEY TV na kucomment, kulike pia, kwani sapoti yenu ndio nguvu yetu sisi. Msiogope kucomment chochote kile, kiwe kizuri kiwe kibaya, sisi tutapokea. Mtuelekeze wapi tuongeze, wapi tupunguze. Pia tunapokea ushauri wenu. Changamoto iliyopo katika kundi letu sisi bado dogo, bado changa. Changamoto iliyopo, hatuna wadhamini. Kwa hiyo ndugu unayetazama, kama utavutiwa na vitu vyetu tunavyovifanya, tunaomba utushike mkono, uweze kutupushi na sisi tuwe miongoni wa wale. Asante. Yote na yote, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya SAVEY TV. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Asanteni.
Umbutue mbutue nani? Tutakupiga kama mwizi au nabisha. Shoga zangu tumuoneshe.
Kwa majina naitwa Dalti Malik Rashid. Nimecheza kwenye tamthilia ya Six Dera ambao humo unajulikana kama Hawa, na pia tunapenda kuwashukuru sana ndugu zetu, mashabiki zetu ambao mnatuangalia katika tamthilia zetu. Umo pia yani kwenye hiyo tamthilia nilivyocheza kama Hawa, naona imenifaa kwa sababu kila kitu nakiweza, naendana nacho. Na pia tuna changamoto nyingi, lakini kuna changamoto hizo ambazo pia zinaweza kujielezea, kama vile mtu kwenu kwa sababu nakaa na mama yangu, kwenu umepigiwa simu, rudi unarudi saa ngapi, mbona unachelewa nini, lakini yote ni changamoto kwa sababu kila mtu kutafuta riziki popote tulipo. Mashabiki zetu tunapenda sana kuwaomba mlike, mcomment, pia msubscribe kwenye channel yetu ya SAVEY TV ambayo inapatikana YouTube. Na pia tunaomba changamoto yote itakayojitokeza mtuvumilie, kwa sababu pia sisi ni binadamu wote tunatafuta, kutafuta ni popote. Kwa hiyo tunaomba sana ni mtuvumilie. Chochote unachotakiwa, yani unachojisikia kucomment, kufanya nini, we fanya tu, kwa sababu kila mnavyofanya na sisi huko ndo tunazidi kupanda juu. Asanteni kwa hilo, tunawapenda sana mashabiki zetu, tunawapenda tena, tunawapenda sana sana sana. Kwenye sini nimezipenda zote, lakini kuna sini moja ambayo imenivutia zaidi, sehemu ya yule mbibi nilivyomtilia mchanga. Ile ndo nimeipenda. Tena nimeipenda sana kwa sababu nishazoea, yani ndo tulivyo hivyo Uswahilini, ni maisha ya Uswahilini. Ndo tulivyo hivyo, changamoto lazima zitokee, na ndo maana Kwa tunaigiza kwenye tamthilia yetu.
Bibi, mbona lia? We bibi, mbona lia?
Kwa majina naitwa Elizabeth Edison. Mimi ni mwanafamilia wa Six Dera na kwenye movie na kwenye tamthilia ya Six Dera nimecheza kama Moshi, mjukuu wa Bi Moshi. Kiukweli hamna changamoto ambayo nimeipitia, lakini kiujumla hii tamthilia tunayoicheza ni tamthilia inahusu mambo ya Uswahilini na ni tamthilia ambayo inafundisha pia. Kwa hiyo ni nzuri kwa kuangalia, sio kwa wakubwa, sio kwa watoto. Katika sini ambayo mimi nimeipenda Six Dera ni pale ambapo yule mdada Zai alipoenda kumdai bwana wake hela na akapewa buku. Baada ya kupewa buku, kuna mkaka pale muuni mmoja akamwonyeshea dharau. Baada ya hapo Six Dera akachukua maamuzi ya kuwarushia jiwe na wale wauni kukimbia. Hiyo ndio sini ambayo nimeipenda na imenifurahisha sana. Sisi kwenye kundi letu tunachohitaji zaidi jamani, tunahitaji cha kwanza nidhamu. Nidhamu ndio iwe kipaumbele katika kundi letu, maana bila nidhamu kundi haliendi. Tunahitaji nidhamu. Vile vile tunahitaji wasanii wawe wengi, lakini wasanii waliokuwa serious ambao wapo tayari kwenye kazi yetu, wapo tayari kutusapoti kwenye kazi yetu. Vile vile tunahitaji vitu vidogo vidogo kama labda kamera nini vingine vingine vya kututia support. Jamani, mashabiki zetu, kwa support yenu tunaomba mshare, msubscribe, mcomment na mlike pia kwenye channel ya SAVEY TV. Asanteni sana, tunawapenda.